Yes, bwana, game ya female artist inazidi kuchangamka ndani ya Bongo Tanzania. Tunafahamu wadada sasa hivi wamekuwa wakijikwamua kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapushi muziki huu kutokea sehemu moja mpaka nyingine. Zuchu pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa kutokea ndani ya Plus 255. Alitease kuachia video yake ya Napambana siku ya leo. Of course video imetoka, video ni kali, imeenda viral pia. Toka imetoka watu wanapongeza kile ambacho Zuchu amekifanya kutokana na idea ya video na vitu kaa hizo. Sasa kuna ujumbe pia ameweka hapa katika ukurasa wake wa Instagram na kuwasihi watu wasidharau kazi za wengine ambazo wanazifanya na kuwaingizia kipato cha siku na kuhakikisha kwamba maisha yao yanazidi kusonga. So Zuchu kupitia IG yake ameandika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Hii ni video tumeshuti Mufindi, Iringa, Tanzania. Nilibeba ilo tenga muda mchache tu. Kuna tenga fulani ambalo anaonekana kwenye moja ya kasti, alikuwa akiomba lift kwenye gari fulani hivi kwa ajili ya kuelekea mjini. Kwa hiyo kuna tenga ambalo alibeba kwa ajili ya kuliweka kwenye gari hilo, ilikuwa ni noma sana. Kaendelea kwa kusema, mgongo wote ulikuwa hauna hali, ila baadhi ya kasti hapo wao ndio maisha yao, akimaanisha wale watu ambao wameshiriki kwenye ile video ama sehemu ambayo wameshuti hiyo video, watu hayo ndio maisha yao huko Iringa Mufindi, na wao walikuwa wanatushangaa sisi na kazi zetu. Lesson behind, usidharau kazi ya mwenzako, maana kila mtu kapewa chake ili kimfanye awe muhimu kwenye hii dunia. Lakini all in all, tuendelee kupambana. Hashtag napambana, video link on bio. Lakini pia Rosalie ni moja kati ya watu ambao wamekuja kucomment hapa, akaandika love it, akaweka emoji ya moto pamoja na kopa. Zuchu akaja akajibu akasema thank you mama. Mawasama pia akasema beautiful. Huyu pia anasema wewe ni mpambanaji wa kweli na unatuinspire wanawake kupambana, hakuna kukata tamaa ama hakuna kusanda. Huyu akasema dada, basi wewe ndio Queen of East Africa. So video imetoka na video inaonekana kwamba kupokelewa vizuri, na amesisitiza hapa kwamba usidharau kazi ya mwenzio kwa sababu ndo kazi ambayo inamweka mjini, kazi ambayo inamuingizia kipato chake cha kila siku. So hili ni somo leo ambalo tumelipata kutokea kwa bidada Zuchu. Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.